Jioni njema mtazamaji, natumai weekend yako imekuwa njema na wiki yako pia imeanza vyema. Bila shaka ni sikukuu hii leo ambapo tunawashabikia watahiniwa wa darasa la 8 wa mtihani wa KCPE baada ya matokeo hayo kutangazwa na kuonyesha kwamba yalikuwa matokeo mazuri sana. Waziri Amina Mohamed akiwa ametangaza kwamba imethibitishwa kuwa hakukuwa na visa vya udanganyifu kwenye mtihani huo. Hata hivyo, kuna walimu 26 ambao watachukuliwa adhabu kali kwa kuhusika katika jaribio la udanganyifu kwenye mtihani huo ambao ulifanyika. Tunajua pia kuna walimu wengine 32 ambao wameachishwa kazi kwa kuhusika katika uhusiano wa ngono na wanafunzi. Tutakuwa tukikueleza hayo yote kwenye sehemu yetu ya Swala Nyeti na kwenye taarifa zetu za hii leo. Endapo kuna mtoto mwanafunzi mtahiniwa ambaye ungependa tumsherehekee leo kwa matokeo yake mazuri, tutumie jina lake na alama zake kupitia nambari 22155, jina lake, alama zake na labda hata shule ambayo alikuwa ipo kwenye nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Wote tutawashabikia hapa hapa kwenye taarifa zetu na tunatoa pongezi sana, kongole, kunradhi, kongole kwa watahiniwa wote kwa matokeo mema ya mtihani leo. Kutufanikishia sehemu yetu ya Swala Nyeti tuko naye Mwalimu Tom Nyambeka. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana mwalimu.
Na muda usiokuwa mrefu pia tutakuwa tukiungana na Mwalimu Wafula Wafula ambao watakuwa wakitueleza kuhusu wito ambao umetolewa na serikali kwamba watahiniwa wote walikuwa zaidi ya milioni 1 wote watapata nafasi katika kidato cha kwanza. Je, hilo litawezekana? Tutakuwa tukiangazia hayo muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa kuu ambapo matokeo ya mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka 2018 yametolewa rasmi takriban majuma matatu tangu kukamilika kwa mtihani huo. Wanafunzi wawili wamepata alama 453 ambayo ni alama ya juu zaidi mwaka huu. Serikali imetangaza kuwa wanafunzi wote walioufanya mtihani huo watapata nafasi katika shule za upili. Takriban wanafunzi 12,273 wamepata alama 400 na zaidi. Jumla ya wanafunzi 1,052,364 waliofanya mtihani wa darasa la 8 mwaka huu. Shughuli ya uteuzi wa kujiunga na kidato cha kwanza itazinduliwa rasmi Jumatatu tarehe 3 mwezi Disemba mwaka huu.
The number of candidates scoring 400 marks and above rose to 12,273, which translates into 1.17% from 9,846 last year, which actually translated to less than 1%. The number of quality grades too has improved in the other mark ranges. I wish to commend all teachers, parents, and candidates for this good showing, which must be sustained in the coming years.
Naam, hebu sasa tumsikize mmoja wa wanafunzi ambao waliibuka wa kwanza katika matokeo hayo yaliyotangazwa hii leo.
Believe it at first, but after Ms. Mbugua confirmed it, I was really excited and happy.
Well, of course, you had the dreams and you had expectations probably when the results are out. What do you want to do thereafter as when you move to Form 1?
When I moved to Form 1, like my school choice, my profession, I want to be a pharmacist.
Which profession later in life do you want to? Well, that is the top student, but where is the parent probably we speak?
I'm the parent. Yeah, one of the parents.
All right, now you are very instrumental to what has actually happened to your daughter. Tell us how you are feeling right now.
Very excited. She worked hard and I'm really glad that she got what she deserved. I'm really grateful to God.
As a parent, probably, is there something you will share you did extra to expect your daughter to be the top student in the country?
Naam, alikuwa mtahiniwa katika shule ya Riara. Tunatoa pongezi kwa watahiniwa wote, na endapo kuna yeyote ambaye ungependa tumshabikie kwenye kipindi cha hii leo, tutumie jina lake, alama alizozipata na shule yake, alafu tutakuwa tukimshabikia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Na tukiwa bado katika swala hili, ni kwamba hatujashuhudia visa vyovyote vya udanganyifu kwenye mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka huu wa 2018. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa elimu Amina Mohamed, ambaye amedokeza kuwa majaribio yaliyokuwepo ya udanganyifu yalitibuliwa. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia vilevile ametangaza kuwa walimu 26 waliohusika katika visa vya udanganyifu watachukuliwa hatua kali.
Distinguished ladies and gentlemen, the 2018 exams marked the third year since the Ministry of Education launched deliberate and concrete new measures to end a culture of cheating that had become the hallmark of our national examinations. Since then, we have kept learning and improving our systems to seal all possible loopholes and improve these systems to ensure that they're not exploited by cheating cartels. As a result of these measures, the 2018 national examinations were conducted on one of the most level playing fields ever. We have completely wiped out cases where examinations were leaked with much abandon. And once again, I want to assure you today that none of the 9 papers administered in KCPE was leaked. Ladies and gentlemen, the few cases of attempted cheating through early exposure at the examination centers were all nipped in the bud, and we dealt with them decisively and conclusively.
We shall also be instituting disciplinary action on 26 teachers found to have abetted exam irregularities during the KCPE exam season.
Mwezi wa Oktoba pekee, takriban walimu 32 waliadhibiwa kwa kuachishwa kazi na kuondolewa kwenye sajili ya walimu nchini kwa kuhusika katika uhusiano wa ngono na wanafunzi. Majina ya walimu hao yamechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali pamoja na ukurasa wa tume ya TSC. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia amesema wamebaini kuwa kuna wakuu wa shule na walimu wanaohusiana kimapenzi na wanafunzi na kuonya kuwa wahusika watachukuliwa hatua kali. Ametoa wito kwa shule zote kuajiri walimu walio na nambari za usajili kutoka TSC pekee. Serikali vilevile imedokeza kwamba itatekeleza uchunguzi wa kutathmini hali ya mazingira katika shule zote humo nchini ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi. Hatua hizi zimetokana na ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi.
Initial reports suggested that only about 9 cases of births involving candidates took place during the 3 days of KCPE. To understand the depth of this national challenge, I ordered the Quality Assurance and Standards Directorate in the Ministry to work with relevant departments and give me a report for further action. Although the team has yet to finalize its report, preliminary statistics actually show that the magnitude of the problem is far bigger than we had initially thought.
Although we blame the teachers almost always for everything, the parents have delegated everything, every moral authority to the teacher. What is the teacher supposed to do? They are teaching, yes, they must also take that other part of a parent, but what is the parent doing?
Our parents have failed, maybe me included. Why do you produce children? Yeah.
Why do you produce children when you have no time for them? It is like extra baggage. Children just grow. Do you get the point? To the extent that even when God gives you back the children for 2 months, say, but what are we going to do with them? It is our duty to ensure that we spend some quality time with our children. And I would say amen to that, and I hope we mean it. Because you cannot allow your child. I see some things in the social media which I cannot mention here. A child who is not even 10, 11 years, you are allowing your child to sneak out at night. Wewe unafikiri unafanya nini? How stupid can you be? If you cannot make sure you know where your child is at that time in the night. And God was very kind of you to give you the child. Let's stop crying foul about pregnancies. We are responsible for them.
We shall do a massive reassessment of our school environment so that we make sure our children are in friendly schools in terms of the environment in which our children learn. That schools which do not fit to be schools, then we shall do reassessment and see what to do with them as we move forward.
Vilevile, waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed ametangaza kuwa wanafunzi wote waliopita ama walioufanya mtihani wa KCPE watapata nafasi katika shule za upili. Linafuata hakikisho kama hili ambalo lilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana.
His Excellency President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto physically led the multi-agency coordination team by visiting examination centers to assure candidates that the examinations were fair and that all of them would transition to secondary school.
That in January we shall make sure that the resources that they require to be in school will be in school. As we are all aware, we pay 22,000 shillings per child. We shall make sure that money is there. We shall make sure that the necessary books are there. We are giving that commitment so that, just like last year, we make sure every one of our children, every one of that child will be in Form 1 next year.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta alitoa ahadi hiyo kwa wanafunzi watahiniwa wote kwamba watapata nafasi katika kidato cha kwanza. Wizara ya Elimu pia imesisitiza kwamba kila mwanafunzi aliyeshiriki mtihani huu atakuwa akipata nafasi katika kidato cha kwanza mwaka kesho. Je, ni ahadi tasa au ni ahadi ambayo inaweza kutimia? Ni swala hili ambalo litatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, tukiangalia matokeo yamekuwa vipi na siku za usoni ni yepi ambayo tunatarajia katika sekta hii ya elimu katika kuimarisha yale ambayo bado yanakumbwa na kasoro. Tutakuwa tukilijadili hili muda usio kwa mrefu. Endelea kututumia majina ya watahiniwa wote ambao ungependa tuwape kongole. Tutakuwa tukiwashabikia muda usio kwa mrefu, usiende mbali.